أشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله منا وإياكم من النار. Ama baada, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Marigat, Baringo County, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu. Ikiwa neema kubwa hiyo ni kufika hapa msikitini kuswali salatu maghrib kwa jamaa nyuma ya imam, sio kwa ujanja wako au kwa uwerevu wako, isipokuwa ni kwa huruma yake na kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutazungumza jambo ambalo kwamba watu wengi wameghafilika na wamejisahau kuhusu jambo hili. Jambo lenyewe inaitwa al-maut, umauti. Tuishi tutavyoishi dunia hii, tufanye tutavyofanya dunia hii, lakini tutambue sisi ni maiti watarajiwa au ni marehemu watarajiwa. Umejiandaa vipi na safari hii ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, uko tayari kuondoka sasa hivi duniani? Tumekuwa bizi na dunia, tumekuwa bizi na mbio na makazi na biashara, lakini ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, hii kazi unaenda mbio na hii duka ambayo unaenda mbio, tambua iko siku utaiwacha. Tambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amekupa kazi hiyo. Tambua Mwenyezi Mungu ndio amekupa pesa hizo. Tambua Mwenyezi Mungu ndio amekupa cheo hicho. Leo hii mtu ana cheo, ni mheshimiwa, ni MP, ni gavana, ni Muislamu. Unaona kuchukua muda wako, time yako kufika msikitini kuswali, unaona unapoteza wakati. Usipoingia msikitini ukitembea, tambua utaingia msikitini ukibebwa au ukilala. Sasa hivi unatembea, una nguvu, unapumua, lakini unaona kuingia msikitini kwako ni vigumu. Lakini tambua iko siku watakuleta msikitini watu wamekubeba, umevikwa sanda nyeupe, ambapo kwamba sanda hiyo haina rangi ya aina yoyote. Leo hii mwanadamu akipewa hiyo sanda aivae tu, wallahi ni mtihani, hawezi kubali. Leo hii unapita msikiti na gari yako nzuri Range Rover, unapita msikiti na Prado, unapita msikiti na gari yako nzuri, unaona msikiti hauna time nayo. Tambua iko siku utabebwa kwenye gari ambayo kwamba miguu yake ni watu, inaitwa jeneza. Sasa hivi tunaambiwa tukae msikitini tusikie maneno ya Mwenyezi Mungu, tufundishanane moja mbili tatu. Unaona huna time, unaenda nyumbani, unaangalia TV, unaangalia movie, unaangalia nini, lakini iko siku utatamani kuja msikitini kukaa kusikiza mawaidha ya darasa kama hizi, lakini wakati huo utakuwa ushaenda na maji. Kila mtu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindu, uwe mpagani, uwe usikuwa na dini, lakini tambua wewe ni marehemu mtarajiwa. Hakuna mtu hata mmoja ambaye kwamba atabaki katika hii dunia. Lau kana almautu tadumu li ahliha lakana rasulullah hayyan wa baqiya. Laitani maiti uhai au umauti ungalikuwa unadumu kwa watu wake, basi angebaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko wapi Mtume Muhammad leo hii, ambapo kwamba Mtume Muhammad ndio kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kiumbe bora duniani Mtume Muhammad. Lakini Mtume Muhammad ameondoka katika dunia hii. Wewe Dunia hii. Kila mtu ataondoka, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Yaweza ikawa usiku huu ni wa mwisho kwako unanisikiza leo, nyumbani kwako hujaswali salatul maghrib, wakati wako wa mwisho leo. Yaweza ikawa unisikia leo hii, ikifika saa 3 wewe unafariki. Je, unaenda kukutana na Mwenyezi Mungu? Unaenda kumwambia nini? Msikiti hakuna watu, bali mabanda ya mipira. Leo mpira Arsenal, sio Manchester, sio nani, tunajaza mabanda ya mpira kuangalia dakika 90, 90 minutes tumekaa chini kutizama mpira. Unamtizama Ronaldo, unamtizama Messi, sio nani, hakufahamu wala hakujui wala hana msaada wote kwako. Lakini sehemu ambayo kwamba haichukui dakika 90, mathalan dakika 5, ikizidi sana dakika 10, kukaa tu msikitini kuswali, ambapo kwamba kwenye swala, ndani ya swala kuna dua, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Hii ni dua. Wewe unaona kama uko kwenye swala, wewe unasoma tu, lakini ni dua. Tafsiri ya sura hii, Suratul Fatiha, ni dua, unajiombea dua, lakini mtu hajui. Una swala wewe hapo kukaa msikitini kwako hauna time. Kila mtu atakufa, kila mtu atakufa. Kama hauamini, jiulize babu yako wa saba, babu yako wa tatu, wa tano yuko wapi? Wewe waona duniani umekuja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu ameumba majini na wanadamu, lengo ni moja tu peke yake, ni kumwabudu yeye. Iweje mwanadamu usimwabudu Allah? Mwenyezi Mungu amekupa uhai wa bure, amekupa pumzi. Laitani hii pumzi tungalikuwa tunanunua shilingi moja moja, ni wangapi wangelikuwa hai leo? Laitani hii pumzi tungalikuwa tunanunua, wengi wangekuwa washafariki. Tuangalie hospitalini, oxygen, mtu akiwa hali mahututi, oxygen ikiwa pesa ngapi? 50,000 Kenya money, 70,000, ni kitu cha masaa tu. Lakini pumzi ya Allah miaka 40, miaka 50 umeipumua bure kabisa. Isitoshe Mungu amekuamsha asubuhi, mwingine amemuisha, mwingine amemfisha, lakini wewe umeamka asubuhi salama salimini. Kuamka kusema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, kwa sababu usingizi nusu ya kifo. Unaweza ukalala usiamke tena, ndio ukaenda mazima. Unalala siku nzima hujaswali, unalala siku nzima hujasoma Qur'an, unalala siku nzima hujaleta adhkar. Unakutana Allah, unaenda kumwambia nini ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu? Leo hii una familia yako, wajiona wewe familia yako ni bora kumshinda Mwenyezi Mungu, waona biashara yako ni bora kumshinda Mwenyezi Mungu. Tambua Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba katika Qur'ani amesema, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akrama. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwenye Qur'ani amesema, wewe ulikuwa huna pesa, ulikuwa huna cheo, ulikuwa huna, lakini Mwenyezi Mungu akakupa. Wewe ulikuwa hautambuliki duniani, ulikuwa wewe ni masikini hohehahe, kila mmoja na kudharau, ukipita hivyo waita majina ya ajabu ajabu. Lakini Mwenyezi Mungu imefika wakati amekupa cheo, amekupa kazi, amekupa mali, unajisahau kumwambia Mungu, sema Mungu asante, Mungu ashukran.
Wajisahau kusema Rabbi akraman, Mwenyezi Mungu amenitukuza, Mwenyezi Mungu amenipenda. Sawa, amekupenda Mwenyezi Mungu, mbona usiende msikitini kuswali ukamsujudia Mwenyezi Mungu ukamwambia Mungu asante kwa neema hii, kwa sababu kuna mwingine hajapewa, wewe ndio umepewa. Kwani wewe ni nani mbele ya Allah akupe wewe amwache mwingine? Unajitukuza, Rabbi akraman, Mwenyezi Mungu amenitukuza. Lakini mwanadamu huyu ni yule ambaye kwamba alikuwa nacho akapewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa wewe hapo mathalan kwenye kampuni fulani ni manager au ulikuwa ni director, lakini Mwenyezi Mungu akakushusha cheo kidogo, kawa mtu wa kawaida. Wajisahau kwamba khairu min Allah wa sharru min Allah, kheri ni ya Mwenyezi Mungu na pia mitihani hutokana na Mwenyezi Mungu. Ndipo pia kuna Qur'an akasema, wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi ahanan, fayaqulu rabbi ahana. Mwanadamu ajisahau, ulipokuwa hauna Mwenyezi Mungu amekupa. Ukipewa mtihani unasema Mwenyezi Mungu amenichukia, oh nimerogwa, oh fulani nani huyu, lakini unajisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekupa na Mwenyezi Mungu ndiye atakayechukua wakati wowote anaotaka yeye. Leo hii waona msikitini kuja kwako wewe una time, wajiona wewe kuvaa suti, kukaa kwa mheshimiwa fulani ni bora kushinda kuja msikitini kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajiona wewe ni msichana mrembo, unapaka makeup, unapaka lipstick, unaitwa sister du, unaitwa sijui nani sweetheart, lakini iko siku wewe lipstick haitokufaa tena, makeup haitokufaa tena, wala perfume haitokufaa tena. Utakuitwa jina moja tu, marehemu, almarhum. Leo hii wewe ni mheshimiwa, wewe sasa hivi una cheo katika serikali, una cheo katika sehemu, una wadhifa, lakini unamwona Mwenyezi Mungu kwako ni kama yeye ni kitu ambacho kwamba kitu kidogo sana kwako. Kuingia msikitini unaona kama unapoteza wakati, dakika 3 tu, dakika 2, unaona kama ni wakati unapoteza. Iko siku utaingia msikitini ile hali umebebwa, watu wakikuimbia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasul, unaingizwa msikitini. Familia yako inalia ikisema baba, mama, mume wangu, kaka yangu, ndio ushafariki, ushakufa hivyo, unaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia gani? Wewe ulikuwa hauswali msikitini, wewe haufiki, ni Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani, unaenda kumwambia nini Allah? Mwenyezi Mungu ametuma watu kutoka Busia mpaka kuja kwenu Baringo hapa kuwalingania. Jamani, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, adhabu za Mwenyezi Mungu ni kali, rudini kwa Allah. Lakini nyinyi mwaona kama hawa watu waliokuja hawa ni kama hawana kazi ya maana, wametoka Busia huku kuja Baringo hapa kutuchanganya changanya tu. Lakini ipo siku tumwambia, ya Rabbi, nakuomba warudishe wale watu wa Busia waliokuja Marigat Baringo, dakika 2 peke yake wamtolee darsa, lakini muda huo utakuwa hakuna tena. Leo hii unaonaje, umekaa kitandani, hauwezi zungumza, mtoto wako analia pembeni, baba, mwanao amerudishwa school fees, hakuna wa kumlipia. Umemwacha mke wako amekuwa mjane, anadaiwa rent, hakuna wa kumsaidia. Ulikuwa na marafiki unawaona ni wa maana, kazi yako unaona ni wa maana, unafariki, kila kitu kinaondoka. Ndugu yangu, ukifariki watakusindikiza familia yako, atakusindikiza mke wako, atakusindikiza mama yako, baba yako, watoto wako, lakini vitu vyote, mali zako zitakusindikiza. Kama ulikuwa na gari, zitabeba watu kwenda kaburini. Pesa zako zitakusindikiza kwenda kaburini. Watu watanunua chakula, ni wali, watapika pilau, watanunua ng'ombe, lakini baada ya kuzikwa sasa Umeingizwa pale kaburini, wanakuja malaika wawili, maswali yao ni magumu sana kuyajibu. Baada ya malaika hawa wakija kuuliza maswali magumu, ulikuwa sio muumini wewe, wanakuadhibu vikali sana, unapigwa rungu wewe makaburini hapo, unpasuliwa kichwa chako. Baada ya siku 40 tumbo lako linapasuka sasa. Baada ya siku kadhaa wadudu wanaanza kukula mili yako. Mili yako wewe ulikuwa ni ya special, lakini sasa hivi tukieleza historia ya umauti, wewe unaona kama nitakufa lini mimi? Mi bado nipo youth, mi bado Gen Z. Wewe umeona wapi kifo kina umri? Kuna mtu anazaliwa leo na anafariki leo leo. Kuna mtu anazaliwa leo anaishi dakika 5 mbele, dakika nusu saa anafariki. Wewe wajisahau. Mwenyezi Mungu amekupa miaka 30, 40, 20, wasema wewe bado ni youth, bado wewe ni Gen Z. Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake kuwa inama amruhu idha arada shay'an yakul lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake huwa basi hulisema na huwa. Dada yangu mpendwa, usijione umefika. Kaka yangu mpendwa, usijione umefika. Maisha ya dunia ni maisha ya mapito, ni maisha mafupi sana. Wama hayatu dunya illa mataul ghurur. Maisha ya dunia ni maisha mafupi mafupi mno. Usidanganyike na maisha haya ya dunia ukajiona wewe kwamba ushafika, wewe una kila kitu. Nenda mbio unavyoenda mashariki, magharibi, lakini ipo siku utafariki. Pesa hizo unazitafuta, unaenda nazo mbio, unakesha mashambani kulima nyanya. Kama tunavyofahamu watu wa huku Baringo Marigat ni watu wa kulima wa nyanya sana sana. Unakesha kulima nyanya mpaka unasahau muda wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Muda wa swala utakupita, unasikia hayya ala swala, wewe hapo una shughuli kabisa. Unapita msikiti kama kituo cha polisi, hutaki hata kuuona msikiti. Lakini tambua iko siku utaingizwa msikitini na watu wamekubeba, hauwezi fanya chochote. Leo hii wewe ni bouncer, una miraba minne, unapiga chuma, unanyanyua kilo 200 mtu mmoja peke yako za chuma. Uko vizuri kiafya, kifua kimejaa vizuri, lakini tambua iko siku kifua chako na nguvu zako hazitokusaidia. Wakati ambapo kwamba wewe leo hii unaitwa marehemu, kifua chako gym haitakusaidia tena, utakuwa unaoshwa, unaogeshwa, ili hali wewe ulikuwa unajiogesha. Iweje leo hii Mwenyezi Mungu sasa kuambia, iweje leo hii mwanadamu ulikuwa unaenda mbio wewe, iweje leo hii umefika kwangu, umefika katika hali hii unaogeshwa. Wewe ulikuwa ukinunua sabuni, wewe sabuni ya kuogea, wewe unaogea sabuni ya 500. Mafuta unayopaka wewe ni mafuta ya 20,000 kuendelea. Leo hii mafuta hayo huyatumii tena, sabuni hiyo hutumii tena, unageuzwa kama chapati, wageuzwa hivyo. Unasikia tu leta maji ya moto, punguza maji ya moto, maji baridi hayo, mgeuze huku, mfanye hivi, usha habari yako imeisha. Waini nakwambia kushnei ndo kwisha. Baada ya hapo unaenda kukutana Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza atakwambia adil amana. Iko wapi amana? Amana ni ile sasa swala ambayo kwamba ulikuwa hautaki kuswali, swala ambayo kwamba wewe ulikuwa unaiona kama ni kitu ambayo kwamba kina maana. Kila swala ulioiacha, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, utaenda kudaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Swala haina excuse yoyote. Hii swala unaswali haina excuse yoyote. Kama hauwezi kuswali kusimama, ndio maana baadhi ya misikiti kuna viti, utaswali kukaa. Kama hauwezi kuswali kukaa, basi utaswali ukilala.
Hauwezi kuswali kulala, basi utaswali kwa ishara ya kidole. Kama hauwezi kuswali na ishara ya kidole, basi utaweza kuswali na ishara hata ya macho. Swala haina excuse, isipokuwa tu ndugu zetu wa kike, dada zetu, wao kila baada ya mwezi kila baada ya miezi wanakuwa na ada yao kila mwezi ya hedhi, period. Mwanamke anapoingia katika hali hii, yeye atakuwa haswali na swala hiyo hadaiwi, isipokuwa tu saumu. Kama wewe ulikuwa ni mwezi mtukufu Ramadhani ukaingia katika ada yako ya mwezi period, basi ukimaliza au Ramadhani ikiisha utadaiwa zile somo ambazo kwamba umeziwacha utazilipa, lakini swala unakuwa umesamehe. Lakini leo hii tunajisahau. Angalia mwanadamu sakratul maut inapomkaribia, wewe ni mgonjwa, kila kitu kila kichungu, kila kitu, kila mwanadamu alishaandika agreement na Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la mama yake. Mimi duniani nitakula chakula kiasi kadhaa, mimi duniani nitakunywa maji kiasi kadhaa, mimi duniani nitafanya kitu kadhaa kadhaa kadhaa. Ushaandika agreement ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pale unapata mtu ni mgonjwa, yuko hospitalini, unampea uji hataki, mkimtilia uji hivi unatoka nje, mkimpa maji, maji inatoka nje, mkimpa chakula, chakula haipiti, mnamtilia mpaka pipe ndani ya midomo iende tumboni ya chakula, lakini haipiti. Kwa sababu gani? Mahesabu yake yashaisha duniani. Huyu atakiwa aende zake kuzikwa. Ni wangapi wameona wagonjwa hospitalini, mnawalisha lakini chakula hakipiti. Hata ufanyeje, uchukue syringe umbamize nao mpuani hivi, haiwezi pita. Mwenyezi Mungu ashakata mawasiliano hapa kwenye koo, hakiwezi pita kitu ambacho kama cha ziada, isipokuwa kile ulichokula na kimeisha, basi ndio riziki yako, na muda huo wewe duniani huna chochote. Ndio maana Waislamu, mtu akifariki hafai kuketishwa sana. Anakaa kufanya nini? Anakaa kufanya nini? Ili hali hata akikaa hakuna mtu yeyote ambaye kwamba atamfaidisha. Akifa asubuhi saa 10 akashazikwa siku hiyo hiyo, hauna kukaa tena, kwa sababu wewe huna maana tena kukaa. Wewe muda wako ushaisha, hautusaidii, hauli, huongei, wewe unazikwa tu. Lakini sasa mtu ataforce mauti, ndugu yangu, huja ghafla. Mauti ni kama mfano wa stima hii, umeweka token. Hiyo token haijalishi wewe ulikuwa unafanya kitu gani. Kama ulikuwa unaswali ndani ya nyumba na time hiyo token muda wake umeisha, units zimeisha, stima itakata. Sio kwamba stima itakuonea huruma, huyu mtu anaswali subiri tumalize stima ikaekae mpaka maliza. Hakuna. Time imefika, unit yako ya stima uliyoweka ni ya shilingi 100, ni ya shilingi 50, imefika, stima itakata. Na kukata ndio basi, mpaka weke unit nyingine. Ndio ni mfano wa mauti. Waweza tukakaa leo hii hapa msikitini tunasikiza darsa, lakini ukitoka hapo nje ya geti, kumbe wewe ulikuwa ni marehemu, unafariki hapo. Wewe unanisikia uko dukani, umeona ujeuri kuja kuswali, hapo hapo dukani wewe mauti unaweza kukufika. Angalia sasa, mtu anapofariki watakuja watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mwandawazimu, mwandawazimu barabarani, hakuna mtu ambaye kwa juu ya familia yake, ni mtu wa kuokota tu vitu ovyo ovyo jalalani, kwenye mataka, yuala, mikate, chakula, vitu vichafu vichafu. Huyu bwana ikafika mpaka wakati akaumwa maradhi yakamzidia, akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali, kafanyiwa matibabu, Kufanyiwa matibabu, hakuna hata mmoja yeyote hospitali kumwangalia mdada huyu. Bwana adaiwa bili, hakuna hata ndugu yake mmoja aliyekuja. Watu wanajaribu kutafuta huyu ni mtu wa nani, familia yake iko wapi? Hakuna mtu yuko hospitalini, bili inadaiwa. Ghafla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukua huyu mwendawazimu. Kumchukua huyu mwendawazimu, amekaa muda mrefu sana hospitalini, hana mtu hata kumwangalia, hana mtu wa kumpelekea chakula, hana mtu wa kumfanyia chochote hospitalini muda mrefu sana, mpaka mauti ukamfika. Cha ajabu, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, alipofariki, subhanallah, gari zilizokuja hospitalini sio za mchezo, sio Range Rover, sio Prado, sio Alphard, sio nini, zimekuja hospitalini kufanya nini? Mtu kashafariki, ndo gari zinakuja mbio nyingi, zimepangana, mtu wetu, mtoto wetu, ndugu yangu fulani, rafiki yangu, ilhali ulivyokuwa hai wewe ulikuwa mthamini mtu wala mpaka chakula barabarani. Ama nafikiri tunaona familia zingine sasa hivi, ndugu yako wewe ukimwomba mia anakwambia sina, maisha magumu. Wewe hapo unaumwa, una typhoid au TB imekubana, kifua kimekubana, unaharisha wewe, tumbo limechanganyikiwa tumboni huko wewe, ukifika chooni kama ufungulia mfereji fwa, unampigia simu ndugu yako, hey brother, niko vibaya ndugu yangu hapa, tumbo linanisumbua, naomba shilingi 100 tu nikachukue dawa au Panadol shilingi 20. Atakwambia sina, oh, maisha magumu. Lakini subiri ufe, subiri mauti kufike, yeye ndio wa kwanza kununua gunia 50 ya mchele. Yeye yule wa kwanza kukodisha pikipiki na watu, kujaza magari mafuta, kukusindikiza. Iweje wewe nikiwa hai huku nisaidia, nikifa ndio unisaidie? Mali yako, pesa zako, mke wako, mtoto wako, hivi vyote ambavyo kwamba unaenda mbio saa 12 unaamka asubuhi na giza, unakimbia kazini, yote kutafutia familia yako, kutafutia maisha mazuri. Lakini iko siku mke wako atachukuliwa na rafiki yako au atachukuliwa na mtu mwingine usiyemjua. Mtoto wako ataitwa yatima. Mtoto wako umempa jina zuri, lakini itafika sehemu mtoto wako ataitwa yatima. Mke wako atarithiwa na mtu mwingine, atazaa kwingine. Mtoto wako ni yule ambaye kwamba atahangaika duniani, atachukuliwa kwenda kuishi na baba mwingine, baba wa kambo. Baba wa kambo ni yule ambaye kwamba atamnyanyasa pengine, mathalan, pengine atamfukuza kwake. Mtoto wako atakula kwa shida, atakula kwa tabu, kwa sababu wewe tayari uko kaburini. Baba yako ni yule ambaye kwamba amekutafutia wewe, lakini kwa siku ataondoka katika hii dunia. Tumejiandaa vipi na umauti? Tuko tayari kuweka account pesa, tusave pesa, lakini tuko tayari kuweka account ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko tayari kujenga nyumba za magorofa, tuweke tiles, tuweke gypsum, tuweke AC, tuweke fence ya security, ukishika unapigwa shock, tuweke mbwa ndani, German Shepherd, tuweke mlinzi ndani. Lakini vipi nyumba yako ya akhera umeijenga vipi? Hii nyumba ambayo kwamba unaendea mbio mpaka unakopa, muda mwingine unalala njaa kwa sababu ya matofali, unalala njaa kwa sababu ya pesa ya mafundi kujengea nyumba yako. Vipi nyumba ya akhera umeijenga vipi? Msikitini ndio sehemu ya kununua tofali ya akhera. Msikitini ndio sehemu ya kununua tiles ya akhera. Msikitini ndio sehemu Ya kununua mabati ya akhera. Ndugu yangu, hata ufanyeje nyumba yako hiyo hautazikwa nayo. Ambao kwamba leo hii uko nyumbani, inafika time ya swala kuja msikitini, mke wako anakuambia mume wangu subiri kidogo, nataka unihug, nataka unikiss baby sweetheart. Iko siku hiyo sweetheart na baby, hiyo kiss, akiambiwa mke wako tayari wewe ushaitwa marehemu maiti, akwambia haya, wewe mke wa fulani, haya njoo mkiss mume wako, hatakubali tena. Huyo mke wako ambaye kwamba muda wa swala imefika, anakwambia njoo ni hug, nasikia baridi, nataka joto. Iko siku utaambiwa mke wako bana, wewe mume wako siku anakuhug wewe, ndio huyu amelala, hebu njoo mhug. Nani atakayekubali kukuhug huko marehemu? Wewe muda wa swala alfajiri imefika, unasikia as-salatu khairun minan nawm, mke wako anakuambia bado bana, tulale bana, bado kidogo tulale, tuna baadaye. Anakufunika shuka, anakufanyia fanyia massage, unasikia raha, unasikia watu wanakimu swala tusubiri. Mke wako anakuambia baby subiri bana, utaniachilia saa hizi bana, mvua inanyesha, tulale. Iko siku mke wako huyo ataambiwa bana, wewe si ulikuwa unasema muda wa imefika, ndio huyu sasa mume wako amelala marehemu, basi si ulale naye hata dakika moja, hatakubali tena. Ni nani atakuwa tayari kuzikwa na mke wake? Ni nani atakuwa tayari hata umpende vipi mama yako, hata umpende vipi mtoto wako? Nani yuko tayari kuzikwa na mtoto wake? Mauti unatisha, kifo kinatisha, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Asikwambie mtu pilau ya matanga ni tamu, nyama ya matanga ni tamu sana, lakini usiombe shilingi ikageuka ikawa upande kwako. Ukienda matanga ya mwenzako unakula pilau sasa, hii pilau amezidisha chumvi ya watu, hii pilau haijaiva, hii nyama nayo. Subiri sasa hiyo matanga igeuke ije kwako. Ndugu yangu, hiyo sukari unaiona ni tamu asali, utaona ni chungu shekhe. Matanga ya mwenzako tena, kuna wengine hawana adabu shekhe. Kwenye matanga mtu anaenda pesa na ndizi yake na kijiko. Kuna wengine wanabeba mpaka kachumbari, wanakata kachumbari kabisa kwenye matanga. Yaani ukiweka pilau na kachumbari yake. Subhanallah. Mtu amekata kachumbari kwake nyumbani na matanga, wewe unamletea mwingine mpaka haya atakupa stress mpaka chumvi. Subhanallah. Anaenda mpaka chumvi. Mwingine mpaka anaona isitoshe hii chakula subiri nile mpaka nibebe, anaenda mpaka na hotpot. Haya mpaka hotpot anakula kabisa, bana ndogo, hii pilau yenu tamu bana. Sinyekee kidogo hata hotpot, at least hii ni ya sapa. Mtu amefiwa. Leo hii unabeba hotpot kwenye matanga ya mwenzako na leo anambia bana, ndugu yangu leo unajua fomu imekaa mbaya bwana. Leo fomu haijakaa sawa bwana, moja na hotpot. Na hiyo hotpot ukiangalia sio hotpot, bonge la hotpot. Tena ukimpakulia, umepakuliwa tayari, tena unachukua kijiko na unafanya hivi. Bosi, baba, una madharau bwana. Nyama hakuna. Subhanallah. Unakagua hotpot yako ya matanga kama ina nyama. Na asipoweka nyama ni ugomvi. Oh, una madharau sana bwana wewe. Kama kuna jamaa mmoja Tanzania alihudhuria matanga ya jamaa yake mmoja. Kufika matanga ya jamaa yake mmoja, kisa ambacho kwamba kinachekesha lakini kinahuzunisha kabisa. Akafika kwenye matanga jamaa akaekewa, subhanallah, akaekewa nyama moja kwenye sahani yake. Kuwekewa nyama moja bwana, akamwambia yule rafiki yake ambaye kwamba amefiwa, ndugu yangu bwana, nyama moja niongezee. Leo akamwambia nyama zimeisha. Sasa yule bwana akiangalia pembeni hivi anaona nyama wengine ambao nyama zimejaa kwenye sinia. Mimi niko nyama moja hapo, ingine kama ni nyama zimejaa kule. Yule jamaa akashikwa na hasira, akakula na hasira tena akamunika huyu jamaa huyu. Ni sawa tu. Akajisahau akamwambia, "Hey, ndugu yangu, ni sawa tu. Unaringa na matanga yenu." Akamwambia, astaghfirullah. Wewe kama matanga yenu.
Na mimi pia nitapata matanga. Subhanallah. Jamaa amewekewa nyama, analalamika sana. Anamwambia rafiki yake, wewe unaringa na matanga yenu. Sasa subiria, mimi pia nitapata matanga bwana. Yaani jamaa anajisahau, anambia wewe leo hii unanyanyasa kwa matanga yenu, na mimi pia nitapata matanga, subiria na mimi nitakuonyesha hivyo hivyo. Yeye kumbe bwana anaomba naye pia apate matanga, amrivenjie yule bwana kwa sababu ya nyama. Ha! Maji akipata matanga itakuwa vipi? Atakumbuka kule kumrivenjia huyu bwana hata mambo ya nyama. Kwa hiyo tusiende kwa matanga za wenzetu tukaona kama ni furaha, ni sherehe, tukafanya tunavyofanya. Kama bwana mmoja au za masanduku hapa, jamaa mmoja kuza masanduku amefiwa na mpendo wake. Jamaa ameenda kununua sanduku, akauziwa vizuri. Yule muuza masanduku, kama biashara zingine tunavyofahamu, biashara si ukinunua jambo ambiwa asante, karibu tena. Sasa bwana alinunua sanduku pale kwa huyo muuza sanduku, akamwambia, ndugu yangu nashukuru bwana, asante, alafu karibu tena. Subhanallah. Wewe unafikiriaje? Ni biashara, lugha za biashara, lakini kuna lugha za biashara zingine, kuna sehemu ukitumia itakuwa mtihani kidogo. Huyu bwana astaghfirullah, tunacheka kama mazuri, lakini inahuzunisha. Amenunua sanduku akamwambia bwana, anashukuru sana lakini asante, karibu tena. Yule bwana kwa hasira akachukua sanduku akampiga nalo. Akamwambia sitaki sanduku yako, nipe pesa yangu. Kwani vipi? Ah, sitaki. Wewe niambie mimi nikaribia tena, kwa maana wewe unataka familia yetu tuendelee kufa hivi, tuje hapo na masanduku. Sasa unavyoniambia karibu tena maana yake nini? Akamwambia hiyo ndio biashara. Si biashara hii bwana, pumbavu, nipe pesa yangu. Lakini hii huyu bwana hakumaanisha kwamba familia yako ife. Hii ni lugha ya biashara, ambapo hii biashara yake ni mtihani. Siku nyingine huyu bwana akapata mteja mwingine, biashara hii ikamponza pia. Jamaa akamsalimia, bana, vipi salama, kwema kwema bana. Akamwambia ndugu yangu, siku hizi umepotea sana bwana. Siku hizi kama umenihama bwana. Biashara imekuwa mbaya siku hizi ama ni vipi? Huyu mtu anakuja kununua sanduku, unamwambia siku hizi umepotea bana. Biashara ulikuwa ni promote, siku hizi ni promote tena bwana. Ndugu yangu. Huyu ni muuza masanduku ya majeneza. Rafiki yake jamaa mteja amekuja kununua, bro. Siku hizi ilikuwaje bwana? Maisha yamekuwa ngumu, ni promote bwana. Yaani anamwambia huyu jamaa kama anakuja kununua nyanya ama anakuja kununua kitunguu vile, yaani kitu cha kawaida ni ndugu yangu, siku hizi ni promote. Huko naye akashika na hasira akaondoka, akaondoka na hasira. Yaani wewe pumbavu kweli, mimi nimekuja kwako nina shida zangu, sio kwa nanunua kwa sababu ya raha, nakuja kwa sababu nanunua kwa sababu na matatizo. Wewe niambia nisikupromote, wewe kichaa. Jamaa akaondoka na hasira. Lakini tutambue ndugu zangu, umauti unauma sana. Angalia mtu anapofiwa akili yake inahama kabisa, na ni haramu kwa Muislamu akapatwa na msiba akalia kuomboleza. Kuna wengine kuna msiba sawa, ni uchungu unauma, umefiwa na mpendo wako, ni mama mathalan nani, lakini haramu wewe kulia, kuzunguka mtaa mzima, oh, mama wewe ulikuwa unipenda, umeniachia nani? Hiyo ni haramu kwa Muislamu. Kulia lia, lakini usilie wewe. Kuna wengine wakipata msiba mpaka wanavua nguo, hasa ukilia hivyo ataamka ndio kashaenda. Wewe muombee Mungu tu, Mungu msamehe, Mungu mpokee kwa wema hivyo. Wengine wanalia mpaka wanajipiga kwa ukuta. Kuna matanga zingine, kuna sehemu nilihudhuria matanga Tanzania, sehemu moja inaitwa Mbagala, Dar es Salaam. Kufika kwenye matanga nimeitwa bwana shekhe, karibu bwana. Sasa mimi nilipofika pale kuna matanga ile watu wanalia vibaya sana, mtu analia, unalia. Mimi kwa huruma maskini ya Mungu nikatoa pesa zangu bwana, nikaanza kuwapa pole pole bwana, pole pole. Sasa baadaye kuna bwana mmoja nyuma ananifuata, shekhe vipi? Nikamwambia salama, na hapa wafiwa pole hapa. Akaambia acha ujinga bwana, hao sio wafiwa. Kumbe Tanzania kuna kawaida matanga wanakodisha watu wa kulia special.
Kuna watu wanakodishoka special kwa matanga, wanakuja wanalia. Sasa mimi na huruma yangu, najua hawa watu pengine hawa wamewafiwa, na mimi naanza kutoa shilingi 100 100 sana kwenda kuwatunza. Kumbe watu wenye biashara, kumbe naongeza profit. Kumbe watu, kuna matanga zingine unaweza fika kwenye matanga kupata mtu analia, unafaa uulize huyu ndiye alikuwa nani wa marehemu. Hakumbe hata hana ukoo, mtu yuko kazini pale anavuta machozi lita 2, analia kisawasawa. Wewe tena anaendelea historia ya marehemu kama anamjua vile. Marehemu alikuwa mzuri sana, marehemu huyu bwana, marehemu huyu. Kumbe hata hana ukoo na yeye, hala hamjui kamwe, ni mtu amekodishwa kwenye matanga aliye. Lakini kulia kwenye msiba si kwamba hairuhusiwi. Unaruhusiwa kulia lia, lakini usilie ikapituka mipaka. Kuna wengine wanalia mpaka wanapoteza fahamu, mtu analia mpaka anazimia, mtu analia mpaka anahama kutoka, macho yanafura, macho yanavimba. Hii ni haramu. Ni sawa, unaumwa, toa uchungu wako, lakini usilie kupitika mipaka. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, mauti huu unaposikia leo hii, wewe kuswali kwako unaona ni vigumu kuswali, lakini iko siku naambiwa swali kabla hujaswaliwa. Iko siku utakuwa hapa mbele kwa kibla na utaswaliwa swala ya ajabu ambayo kwamba haina rukuu wala haina sujudu. Leo hii unaonaje wewe umefariki? Ukiangalia, unajua mtu anapofariki si kwamba amehamishwa kutoka maisha haya, ile nafsi yake bado iko inaona kila kitu, lakini hawezi zungumza mkamsikia, hawezi fanya jambo mkamuelewa, lakini hii ni mwili hii ni kama bodi hii ndio inazikwa, lakini nafsi bado inakuwa iko inaona matukio yote. Wewe ndugu yangu, sasa hivi unaona gari yako, pesa zako, familia yako ni muhimu kushinda Mwenyezi Mungu. Ipo siku utafariki na nafsi yako itakuwa inaona kila kitu. Rafiki yako yule ambaye kwamba alijifanya mzuri anakuja kwako na kuambia, boss, biashara na vipi, nenda vipi? Rafiki yako yule ambaye kwamba unamuona ni wa maana, iko siku atamchukua mke wako, umefariki. Adui wako yule ambaye kwamba ulikuwa hamzungumzi, hamuongei, ni yule ambaye kwamba ataingia kwako kunywa chai na atapikiwa vizuri na atakula. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, tuishi tutavyoishi, lakini umauti upo mlangoni, unatugongea mlango. Mshairi mmoja anasema, almautu babu kullu nafsin dakhilu, mauti ni mlango. Ni kama mfano amechukulia mauti ni mfano wa mlango, kila mmoja atapita huo mlango, kila mmoja atapita kwa mlango, kila mmoja. Tena akasema wal mautu kasun kullu nafsin sharibuhu, mauti ni kama mfano wa glass au kikombe, kila mmoja atatumia kikombe hicho kunywa maji, kunywa chai. Mauti. Kwa hiyo tunaweza tukawa leo hii miongoni mwetu tutazungumza hapa, au mimi mzungumzaji na wazungumza hapa leo usiku inaweza ikawa ndio mwisho wangu wa kuishi, ndio ikawa safari yangu ya mwisho, au wewe unanisikiza ikawa safari yako ya mwisho.